Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Diamond Platnumz baada ya kufika kule nchini Marekani tumeona amekuwa akipiga picha na wasanii wakubwa, lakini pia managers na maproducer ambao wanasimamia mziki na wadau wote wa mziki kule nchini Marekani. Sasa jana ni kwamba tumeweza kuona Diamond akimepiga picha na Wiz Khalifa. Wiz Khalifa ni msanii mkubwa sana nchini Marekani na ameweza kukutana na Diamond katika studio za Swizz Beatz kule nchini Marekani pale LA, Los Angeles, na pia katika kukutana kwao huko inasemekana kwamba kuna ujio wa kazi mpya. Kama ujuavyo ni kwamba katika albamu mpya ya Diamond ni kama anataka kuja kuweka rekodi kubwa sana duniani. Anataka kuja kuvunja rekodi za wengine kibao ambao wamefanya kazi katika album zao. Ameweza kukutana na Wiz Khalifa na wameweza kupiga picha pamoja. Kitu hichi kinaashiria kabisa kwamba kukutana kwao studio hakuna story zaidi ya kwamba Diamond kuweza kuomba kolabo na Wiz Khalifa. Kwa hiyo inawezekana kukawa na ngoma mpya au wimbo mpya ambao muda si mrefu unawezekana ukapatikana katika albamu hiyo. Na Diamond kama unavyojua kabisa ni kwamba ni msanii ambaye huwa hapendi kushindwa, huwa hashindwi kirahisi, na kitu unachokitaka basi muda si mrefu utaona anakipata. Kwa hiyo sasa hivi tutaona kolabo mpya kati ya Diamond pamoja na Wiz Khalifa ambaye ni mkali, na katika ngoma ambayo zimeweza kumpa heshima zaidi ni ile See You Again ambapo walikuwa wanamwimbia Paul Walker ambaye alifariki kwenye ajali ya gari. Na pia Wiz Khalifa ni msanii ambaye ni tajiri, lakini pia ana umaarufu mkubwa sana kule nchini Marekani, lakini pia anaheshimika sana na hata mashabiki tunaona wamefurahia kitendo hicho kuona Diamond akiwa amekutana na Wiz Khalifa. Ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanategemea kuona Diamond akiwa amefanya kazi na msanii mkubwa sana kule nchini Marekani. Anayesimamia kazi hii ni Swizz Beatz ambaye tunaona ni mkali wa mabiti makali, lakini pia tunaona ni producer ambaye kiukweli anafahamu mziki mzuri na pia ameweza kuwasaidia wasanii wengi sana nchini Marekani kuchukua tuzo mbalimbali. Kwa hiyo endapo Diamond akifanya kazi na washikaji Wiz Khalifa, ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kutakuja kuwa na album ambayo ni bora sana, kuona kwamba Diamond amekutana tena na Wiz Khalifa na wakafanya ngoma yao. Na ngoma hiyo inawezekana kabisa kwamba ikaja kuweka rekodi kubwa sana, kwa sababu tunajua kabisa kwamba mzee wa hit song Wiz Khalifa ni mtu ambaye huwaga anatoaga hit nyingi sana. Ana hit kibao ambazo zimeweza kumpa heshima kama We Dem Boy na Be See You Again, lakini pia Roll Up, kuna ngoma kibao tu ambazo ameimba na wasanii wakubwa ikiwemo Chris Brown. Kwa hiyo inawezekana kabisa connection ya Wiz Khalifa inaweza kumsaidia Diamond kuweza kukutana na wasanii wengine wakubwa na pia wakaweza kumwamini na kuamini kabisa kwamba Simba muda si mrefu atakuja kuwa msanii mkubwa baadaye, lakini pia kuja kuchukua tuzo hadi za Grammy. Kwa hiyo hiyo ni target ya Diamond Platnumz. Pia maoni yako sana na hili kuhusiana na hili, wewe dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, share, like and comment.